Sisi kwanza tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuwafanya wachezaji wetu kuwa imara, kulifanya benchi letu la ufundi kuwa bora kimbinu na tumeweza kupata matokeo mazuri. La pili, tunawashukuru sana sana wachezaji wetu, wameenda kupambana vilivyo kwenye pitch na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri. Technical staff pia wana play part yao kwenye hili jambo. Na la mwisho ni kuwashukuru sana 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 mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans. Mimi toka nimeanza kazi ndani ya klabu hii ya Young Africans, jana na kwenye kilele cha wiki ya wananchi, hizi mechi mbili hizi zimeingia moja kwa moja kwenye historia ya kupata mashabiki bora wenye shangwe kubwa kweli kweli. Toka nimeanza kazi ilikuwa inashikia rekodi ile mechi ya TP Mazembe CAF Confederation, lakini mechi yetu ya wiki ya wananchi na jana kwenye Kariakoo Derby haijawahi kutokea. Wanayanga ni kama walikuja Benjamin Mkapa jana kwanza kushinda mechi yao. Unajua muda mrefu mashabiki wa Yanga yamekuwa akizungumzwa maneno hapa na waandishi na wachambuzi kwamba wana Yanga hawaipendi timu yao, hawaisupport timu yao. Lakini jana pia wakaja kuleta majibu mengine, nao walikuwa na mechi yao hivi. Ule upande ambao Yanga wanakaa wote ukajaa, na kipande kidogo cha makolo pia wana Yanga wakaingia huko. Walikuja na dhamira moja kwamba tuwaonyeshe kwa vitendo, na ndio msimu huu, hiyo ndio slogan yetu ya msimu huu. Nasema mambo kwa ushahidi bwana, Mambo kwa ushahidi. Yanga ina watu wengi, tunataka tuwaonyeshe kwa vitendo kwamba Yanga ina mashabiki wengi. Na jana ilikuwa mfano mwingine, na wiki ya wananchi ilikuwa pia mfano mwingine. Vibe lao lilikuwa la juu. Jana Yanga wamecheza nyimbo zetu zikaisha zote. DJ akaingia kwenye mfumo akataka kuwaamsha na makolo, maana walikuwa hawana shughuli, akataka kuwaamsha watu wakawa wamesusia wachezi. Jana wakacheza na nyimbo zao. Yaani kuonyesha kwamba tulikuwa tunamzuka, tulicheza nyimbo za Yanga, tukacheza mpaka nyimbo zao. Mimi niwapongeze sana mashabiki wa Young Africans kwa walichokifanya jana. Na ile ndio ikawe kielelezo cha ubora wa mashabiki wa Young Africans msimu huu. Juzi kwenye sherehe za tuzo, Rais wa TFF alitangaza kwamba msimu huu mwisho kutakuwa na tuzo za mashabiki bora. Si ndio bwana? Alitangaza. Tumeanza baada ya kauli yake Mheshimiwa Karia ameanza kuona balaa vibe la wiki ya wananchi na kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo mashabiki jana waliungana na wachezaji, wakaungana na technical staff, kila mmoja kufanya kazi yake, na huyu bwana tukawa tumemshughulikia vizuri. Jambo la pili, muuliza kama tumeridhishwa na kushinda goli 1-0. Jana unajua kwa muundo wa mashindano haya ya ngao ya jamii, yani kama semi final, ni kama nusu finali hivi kwenda finali. Ni mechi ambayo tunasema ni mechi matokeo. Ni mechi matokeo kwa sababu ni knockout, ukipigwa unatoka, ukishinda unaendelea mbele. Jana tumecheza mpira wenye hadhi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, CAF Champions League. Ukisikia Al Ahly anachukua ubingwa wa Afrika, ndio performance kama zile, performance za kikubwa, performance ambazo kila chance unaitafutia maana, kila chance unataka uhesabu. Yani ndio performance ambayo Tanzania hapa na Afrika Mashariki na Kati tulikuwa tuna struggle nayo kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Jana Yanga wame showcase namna gani wakacheza kikubwa kwenye mechi kubwa na wakachukua matokeo. Tumeanza mechi ya dakika kama moja ya pili, makolo wakawa kama wamepagawa hivi. Yaani wanakimbia kimbia muda wote uwanjani. Yaani uelewi hivi. Moja profesa akamata, kapenyeza Dube mwamba, akili ikawakaa sawa. Hii ni performance ya Champions League ile. Unatatarika, unarukaruka, alafu mkubwa anakuvizia kidogo, tapu kijana kuweka. Yaani pap Dube kidogo aweke mwamba. Wakaanza kuingia kwenye mfumo. Kwa sisi mechi ya jana, yani mimi ukiniuliza, yani nimefurahi kwa sababu nimeona performance ya kikubwa. Kwenye football mechi kama za aina ile za mtoano, kinachomata ni nafasi ngapi unatengeneza na unatumia ngapi.
Tulicreate nafasi nyingine ya Stephane Aziz Ki tukaweka kamba. Bahati mbaya mwamuzi akasema ni offside. Kilikuwa kamba. Na mkirudia kwenye video mtaona. Nafasi nyingine ya Pacome 1-2 kamba. Sio kama mnaelewa. Nafasi ya kwanza Dube Besela. Ya pili Maxi kamba. Tatu Pacome kamba. Refa anakataa. Ya nne Azizi kamba. Penalty ilikuwa inakuja Azizi. Tano hizo. Chansi zile tano tulizotengeneza tumezitumia kweli kweli. Chansi ya kwanza Besela, ya pili goli, ya tatu goli, refa anakataa, ya nne goli, ya tatu tumetengeneza penalty. Timu kubwa inacheza vile kwenye mechi kubwa. Mimi nipo nimeridhika kweli kweli na performance ya timu yangu. Performance ya hali ya juu. Yaani pale sasa unaweza ukaita mechi hata na Al Ahly na Mamelodi ukawa huna wasiwasi. Unacheza mechi kama nakumbuka si mechi na Al Ahly hapa. Tunacheza pesi tau pap katufunga. Chance yao ya kwanza katuweka. Ndio performance zile za Champions League za kikubwa. Hapa na nazungumza mambo mazito. Mtu kama unacheza kombe la shirikisho huku timu inaitwa Saint Alwatani, huwezi kuelewa mambo hayo ninayozungumza hayo. Haya ni mambo ya CAF. Yaani jana tumeenda kuonyesha Afrika ni kitu gani tuko nacho kama Young Africans msimu huu kwenye malengo ya Champions League. Kwa mimi nimefurahi mno na wana Yanga wameridhika mno na namna tulivyokuwa tuna create nafasi na tunazitumia. Jana Yanga tulikuwa tukaangi chips. Tulikuwa tunakuwinda, tunakuwinda, ukijaa tumekufikia. Tunakuwinda, ukijaa tumekufikia. Jana Yanga walikuwa wakaangi chips, haya mambo ya watu walikuwa wanainuka wanakaa. Ilikuwa tunakuwinda. Na jana tukazindua football fulani hivi ambayo hii football tutakuwa tunaitumia kwenye mechi maalum. Inaitwa football mchokonoe. Tumeizindua jana. Football mchokonoe. Yaani hiyo ulimuona Duke Abuya, ulimuona Maxi Mpia Nzengeli, ulimuona Chadrack Boka, ulimuona Khalid Aucho, ulimuona Pacome, ulimuona Dube, ulimuona Max. Kwenye ile movie ya goli pasi 14. Ule ndio mchokonoe. Aziazi tachi mbili. Tachi moja unaachia. Tachi ya pili achia. Ile ni football mchokonoe ile. Ukija pale umeshavua vurugu huko utakuja kuanguka. Zilipigwa pasi pale hivi, mlifuatilia vizuri nyie? Yaani ta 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 ikarudishwa moja yule Dube. Ile hivi nilikuwa yule beki mpya wa zamani yule. Alikuwa anajua Dube kama anataka kutuliza hivi. Dube akamwambia no, hii ni football mchokonoe, unagusa unaachia. Hapa Max akapitia. Makolo huku nyuma kama offside wakawaelewa kama offside, hawajazoea hayo mambo. Wao wote wanaamini ile ni offside. Max kama kazidi hivi. Kumbe ni level nyingine ya football, inaitwa football mchokonoe. Na unachokonoa na kidole hiki. Hivi namna hii pasi zinaingia ta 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 ta, afu Pacome akapenyeza ya mwisho. Dube tapa kagusa, Max kaipitia kamba. Halo. Jana tumetuma message ya Afrika. Mimi nimepokea message nyingi hapa. Watu wananiambia level ya performance mlionyesha kwa Mkapa. Na hawa makolo wana Mungu. Tuache utani, Mungu yuko upande wao vile vile jamani. Hivi imagine zile mbili zingeruhusiwa. Tatu. Dube Besela ingeenda ndani nne. Azizi penalty. Hatuna bango leo. Hatujakunywa supu leo. Hawa na Mungu. Na mimi napita mtandaoni naona wanaendelea kujazana kwenye mfumo. Ndio hicho kitu ambacho hawa watu mimi haki ya Mungu sielewi, mtu unakuwa shabiki wa Kolo unavumilia haya mambo. Mimi sielewi. Labda wana vipaji wenzetu ambao sisi hatuvijui. Yaani wao unapigwa kila siku tatu, yaani msimu uliopita nje ndani. Msimu mechi ya tatu unawekwa tatu. Alafu kiongozi anakuambia tufurahi tuna timu. Na wewe unainuka hapo unafurahi. Ni kipaji, mimi pengine sijui. Labda ukishabikia Kolo kuna namna fulani unakuwa na hicho kipaji, unapigwa mbumbuazo na unabumbua. Hivi mimi nimetoka kuambia asubuhi, kama kuna furaha ambayo makolo wameipata jana, kama kuna furaha jana, hawajafungwa tu, wamefungwa na wamepewa na shule ya mpira. Yaani kama kuna sehemu watakiwa wafurahie ni kujifunza football jana kwa Mkapa. Wamejifunza pure football ya kikubwa inavyochezwa.
Kama furaha yao imejikita hapo sawa. Lakini hii furaha unashona unasema kama nimefurahi, unashona unafurahi, hawaendelee kujazana. Wao waendelee kujazana. Ligi sinaanza tarehe 20 na ngapi hapa? Sinaanza ligi. Waendelee kujazana, waendelee kufurahi. Na mimi na hivi mimi nimeamini kwamba kama hawachukui ile kama somo, na tumewambia mechi ya ligi inayofuatia waje na pen na madaftari kwa ajili ya kuandika. Kama hawatafanya hivyo, sisi mzunguko unaokuja wa kwanza tutarudia tabia yetu. Jana specific tumeenda na pira mchokonoe kwa ajili ya wajifunze, ili ikawasaidie na huko wanapokwenda, sio shirikisho huko, ikawasaidie. Lakini kwa sababu wao ni mabingwa wa kujaza watu wao wamewajaza, sawa, tutakutana mzunguko mwingine utakaokuja. Kwa hiyo kwa mechi ya jana sisi kama Yanga tumeridhika 100% na performance ya timu yetu. Sisi kuwafunga hawa ilikuwa ni kama pai, yaani sio jambo gumu. Performance tulikuwa hivi, tukicheza mechi kubwa tunaweza kucreate nafasi ngapi na tunatumia ngapi? Ndio ilikuwa swali letu hilo kwenye big match. Nikaa najiuliza moyoni, au huyu anashinda sana na Ahmed Ally? Unaelewa? Yaani labda ana ukaribu sana na ndugu yangu yule kiasi cha kwamba amekuja pale kwenye press conference kama naye ni mhamasishaji. We Yanga, Yanga hii Yanga inayotikisa Afrika unatuambia eti umekuja na mbinu za we. Hivi nyinyi hamkushtuka ndugu zangu, nyinyi hamkushtuka ile kauli? Tukasema tuone hizo mbinu ambazo amekuja nazo, tumuone. Maana mimi nimemsikiza nikasema au huyo hawajamwambia ukweli? Hawajamueleza kwamba anacheza na Yanga? Mbona anaongea, yani anaongea. Baadaye nikasema labda pengine kakaa karibu, unajua kakaa karibu na Ahmed Ally ile kidogo kama, au sasa ni Ahmed Ally aliyosomea mpira. Inawezekana. Sasa tumwache tuone itapofika hiyo. Tumefika kwenye mechi pale. Mimi naona tu wakimbiza mwenge wengi. Hivi. Mpango hauonekani. Mbinu ya kufunga goli hatuioni. Hebu niwaambie nyinyi waandishi wa habari, ile mechi ingechezwa wiki nzima. Yaani mfano leo tuko Makolo wangefunga vipi goli lao? Kwa kichwa, pasi kama mchokonoe kama zile. Yaani goli lao lingetoka kwa namna gani? Tuongee tu ule ukweli. Yaani aina ya goli wangefunga kwa aina gani ya mpira? Yaani cross, wangepiga penetration pass, wangepiga shuti la mbali. Yaani aina gani? Mimi sikuona chochote. Mimi naona